Amare Media.
Yes, baada ya safari ndefu ya masaa 6.5 angani kutoka Dubai mpaka hapa Tunisia, hatimaye msafara wa Young Africans umetua salama kwenye ardhi ya Tunis, hapa mji mkuu wa Tunisia, na hapa ndio mji ambao utapigwa mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF dhidi ya Monastir. Hapo unaponiona ndani hapa ni ndani ya hoteli ya Golden Tulip Carthage. Hii ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5, ndio hoteli ambayo Young Africans tumefikia. Na kukumbusha tu, hoteli hii ndio tulifikia mara ya mwisho wakati tukicheza mchezo wa kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Club Africain. Tumerudi tena hapa na tumerudi kwa kazi ile ile ambayo tuliifanya mara ya mwisho wakati tumekuja Tunisia, kazi ya kuwapa furaha, kazi ya kuwapa amani mashabiki na wanachama Young Africans. Ndani ya Tunis hali ya hewa ni nyuzi joto 10, baridi ni kali kweli kweli, lakini GSM kwa kushirikiana na Haya wametugea makoti mazito, makoti ya kupambana na baridi ya hapa Tunis, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ndani unavyoona hapa ni staff ya Young Africans, wengine wakiendelea kupanga taratibu sawa. Mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine na yeye akiingia hapa na hapa kwa ajili ya kuweka sawa logistic. Wachezaji wote muda huu wako tayari nyumbani na wengine wakianza kutoa kwenda kwa ajili ya kupata lunch, kwa sababu ratiba ya mazoezi inasema leo kuna session moja tu ya recovery, na hii itafanyika ndani humu humu kwenye gym ya hoteli hii. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, kile ambacho mlikifanya kwa timu yenu mara ya mwisho ilipokuwa Tunisia, kuiombea dua, kuisalia timu yenu, kifanyeni mara mbili yake. Wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, viongozi wenu wako tayari kupambana kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri ndani ya ardhi ya Tunisia. Hapa ndani ya Golden Tulip, moja katika burudani unaweza kuipata ni hii piano hapa nyuma, na nikuhakikishie sitaondoka Tunisia kabla wananchi hawajaenjoy mziki mzuri kutoka hapa Tunisia. Tuiombee dua timu yetu, na inshallah panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu, maandalizi ambayo tuko nayo, kila kitu kitakuwa sawa, na inshallah tutarudi Tanzania tukiwa na alama tatu za kwanza tuzipata ugenini kwenye kundi letu kwenye kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Asanteni sana.